Tamaa. Kama timu tukajikusanya na kuweka targets zetu kwa ajili ya msimu mpya. Kwanza tukaanza na kusajili wachezaji wapya, na kwenye hili hatukuwaangusha wananchi. Ikafuatiwa na kumrejesha kijana wetu nyumbani, Bugatti. Siku ya wananchi ikawadia. Kama kawaida yetu, hatukukosea. We put on the show. Uzi mpya na wananchi wakaitika. Muda si muda, kijana wetu Makambo akawajaza Zanaco. Ila bahati haikuwa yetu, maneno yakaanza. Wakaja Rivers United, pia bahati haikuwa yetu, maneno yakaendelea. Tukawafuata kwao, bahati haikuwa yetu pia, maneno yakazidi, na mtani akapata cha kusema. Kama ilivyo desturi yetu, daima mbele nyuma mwiko, tukaendelea kujipanga. Takwimu zikaonyesha wananchi ndio wanaongoza kwa kuingiza mashabiki wengi Tanzania. Mtani akanuna na kejeli zikawa nyingi. Siku ya ngao ikawadia, and this happened. Mtani akapigwa na kitu kizito kichwani, likabaki neno moja tu mjini, the return of the champions. Ladies and gentlemen, introducing the biggest club in Africa, Die Young Africans. Daima mbele, nyuma mwiko. Put some respect on wananchi and let the game begin. Powered by GSM.
SM Jawa. Furaha furaha bado ikaendelea kwa wananchi taratibu, siku hadi siku ambavyo mnyama alikwenda kuchakaa na kulia pale kwa Mkapa. Siku si siku, KMC aliisha ni kuisha, lakini bado mwananchi anaendelea kustawi, na sasa aja na miundombinu ambayo ni imara thabiti, kwa sababu ya kujiandaa vema na maandalizi na mashindano mbalimbali yanayofuata mbele yake. Ndugu mtazamaji, mdau wa Young Africans, shuka kwenye komenti, tuchati, tushare mambo ya Young Africans, lakini pia kama ni mshabiki ndaki ndaki, twende tufanye yetu Young Africans, Young Africans kama alivyokuwa jina, basi tufanye mambo ya msingi zaidi kwenye timu yetu ya asante, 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 asante.